Naomba wote tusimame na tumkaribishe Waziri Mkuu kwa makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mpango wetu wa maendeleo oye! Dodoma oye! Naomba tukae na tuwe tulivu tumsikilize kiongozi wetu. Asanteni sana.
Dodoma oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hamad Injinia Hamad Yusuf Masauni, mbunge, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa na naibu mawaziri wa serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa mikoa mingine ambao mko hapa, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, akiongoza timu ya waheshimiwa wabunge ambao pia ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya bajeti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu kutoka serikali zote mbili, makatibu tawala wa mikoa ambao pia mmeungana nasi leo, viongozi wengine kutoka idara na wizara mbalimbali za serikali mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, thank you so much for coming. Mheshimiwa Musisi, mwakilishi mkazi wa UNDP, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, waheshimiwa viongozi wa dini, tunashukuru kwa dua zenu leo, kiongozi mwakilishi na wawakilishi wa sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali, ndugu wanahabari, wengine waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nzuri sana. Awali yoyote, nami niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia uhai na afya njema na hatimaye kutuwezesha leo kukutana hapa kwa ajili ya kazi muhimu ya uzinduzi rasmi wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ambao unaanza mwaka wa fedha 2021/22 na utakamilika mwaka wa fedha 2025/26. Wakati tukizindua mpango huu, hatuna budi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulijalia taifa letu kuwa taifa lenye amani, utulivu, lakini pia mshikamano. Kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti wa taifa letu, kwa mwongozo wake muhimu katika kukamilisha na kuthibitisha mpango huu. Na leo hii tukiwa tuko kwenye siku 100 za utendaji wake ndani ya serikali, tumeona mafanikio makubwa ambayo tumeyafikia hapa tukiwa tunaanza mpango mpya wa miaka mitano. Tunaamini siku zijazo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Aidha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Amiri Jeshi Mkuu amenituma niwasilishe salamu kwenu wote ambao leo mko hapa kuja kushuhudia tukio hili, lakini na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili kwa njia ya television, kwamba anawasalimu sana na anawatakia kila laheri, na hasa anautakia mpango huu heri nyingi. Lakini pia tumshukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano kwa mchango wake wa kipekee katika maandalizi ya mpango huu. Ni dhahiri kuwa hotuba zake wakati akizindua Bunge la 11 na 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Novemba 2015, pia mwezi Novemba 2020, zilitoa mwelekeo mzuri wa maboresho ya mpango huu. Lakini vile vile tutumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa marais wastaafu leo hii wakiwakilishwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa ushauri walioutoa na wanaoendelea kuutoa katika kuweka msingi imara wa taifa letu. Nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Job Justino Ndugai, mbunge, spika wa bunge letu tukufu, kwa maoni na kuidhinisha pia mpango huu leo kuletwa hapa kwa ajili ya uzinduzi. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, aliyepaswa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kutokana na majukumu mengine ya kitaifa amenielekeza nimwakilishe, na ndio kwa sababu niko hapa mbele yenu. Hivyo kabla sijaendelea na hotuba yangu, naomba pia mpokee salamu zake kwenu ili muweze kuendelea vyema kwenye tukio hili. Pokeeni salamu zenu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ambavyo nimetangulia kueleza hapo juu, miongoni mwa wageni muhimu walioungana nasi leo kwenye tukio hili adhimu ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wetu na rais mstaafu wa awamu ya nne. Bila shaka wote tunakumbuka kuwa tarehe 18 Novemba mwaka 2010 wakati wa uzinduzi wa Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Kikwete alielekeza iliyokuwa Tume ya Mipango baada ya kuiunda upya kuandaa kwa mkakati wa kutengeneza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2000 inayofikia mpaka mwaka 2025. Mheshimiwa Dr. Kikwete pamoja na mambo mengine aliagiza kuundwa kwa mpango elekezi wa maendeleo utakaogawanyika katika vipindi vya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza ulikuwa ni ule wa mwaka 2011 mpaka 15, na mpango wa pili ulikuwa ni wa mwaka wa fedha 2016/17 hadi mwaka 2020/21, na mpango wa tatu ni huu ambao tutauzindua leo kwa mwaka 2021 2022 mpaka 2025/26. Kwa hakika tunayo kila sababu ya kushukuru sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, kwa mwongozo ambao aliutoa na kudiriki kutamka kuwa ndio utakaotufikisha hapa leo hii. Tumpigie makofi. Kipekee kabisa, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutumia nafasi hii pia kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango na wadau wote kwa kukamilisha kwa wakati utayarishaji wa mpango huu pamoja na mikakati yake ya utekelezaji. Nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha Mipango, na Bwana Emmanuel Tutuba, Katibu Mkuu wa Hazina, kwa mafanikio haya ambayo leo tunataka kuyazindua hapa. Lakini pia niwapongeze wataalamu wetu wa ndani kwa kutayarisha mpango huu. Wataalamu wa ndani wanafahamu vyema hali halisi ya nchi yetu. Katika vipindi vyote wametuandalia mipango inayozingatia vipaumbele vya taifa, Malengo yanayopimika, yanayotekelezeka, halisia na yanayozingatia wakati, yaani smart goals. Asante sana wataalamu wetu kwa mchango wenu wa kipekee, kwa kazi hii mzuri, mmethibitisha kuwa Watanzania tunaweza. Na kwa hali hiyo tunapaswa kupewa nafasi ya kuaminiwa. Kadhalika natambua kwamba haikuwa kazi nyepesi, na nami nirudie tena kuwapongeza na kuwapa hongera katika kazi hizi, na tumeanza kuona mafanikio makubwa kwenye mipango yetu yote iliyoandaliwa, ikiwemo na mipango miwili iliyokamilika, kwamba ilileta mafanikio ya maendeleo kwenye nchi yetu. Tuwapigie makofi wataalamu wetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa sasa serikali inakamilisha utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa miaka mitano unaoanza mwaka 2016/17 hadi mwaka wa 2020/21 ambao utafikia ukomo tarehe 30 Juni mwaka 2021 ambayo ni kesho. Tathmini iliyofanywa na mthamini huru kuhusu utekelezaji wa mpango huu imeonyesha kupatikana kwa mafanikio makubwa sana kwa taifa letu. Tujipigie makofi. Miongoni mwa mafanikio hayo ni taifa kufanikiwa kuingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati kufikia Julai mwaka 2020. Lakini pia kipato cha wastani cha kila mtu kiliongezeka kutoka shilingi milioni 2,225,099 sawa na dola za Kimarekani 1,022 kwa mwaka 2016 hadi shilingi milioni 2,653,790 sawa na dola za Marekani 1,151 kwa mwaka 2020. Hiki ni kielelezo tosha kuhusu mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa. Tujipigie makofi sote. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mafanikio haya kwa kiwango kikubwa yamechangiwa na jitihada za kila mmoja wetu kwa kufanya kazi kwa bidii na uaminifu, lakini pia yametokana na uthubutu wa serikali yetu katika kutekeleza yale yote mliotutuma na tulioahidi. Aidha, sera nzuri za fedha, kibajeti na zenye kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu zimekuwa chachu ya kupungua kwa kiwango cha umaskini katika kaya zetu hapa Tanzania. Baadhi ya mambo muhimu yaliyotekelezwa katika mpango wa pili na pamoja na ya mpango wa pili pamoja na yafuatayo ambayo ni kwenye sekta ya elimu, kutoa elimu bila malipo, kuongeza mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na kuendelea kujenga vyuo vya ufundi na ufundi stadi nchini ili kuwajengea vijana ujuzi, stadi na kazi, hivyo kuwawezesha kujiajiri. Lakini eneo la pili ni sekta ya umeme, kusambaza umeme mijini na vijijini ili kuchochea shughuli za uzalishaji maji, na kazi ya kupeleka umeme vijijini inaendelea. Sekta ya maji, jitihada kubwa zinafanywa za kusambaza maji mijini na vijijini ili kuwapatia wananchi maji safi na salama na hatimaye kupunguza kiwango cha maradhi yanayotokana na matumizi ya maji yasiyo salama. Sekta ya afya, tumeendelea na ujenzi wa hospitali za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya, lakini pia zahanati ili kufikisha huduma za afya karibu na wananchi, hivyo kupunguza maradhi na vifo hususani vya kina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Mafanikio haya tunayozungumza pia yako kwenye sekta ya kilimo ambako kuna ujenzi wa skimu za umwagiliaji ili kuongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji. Tunajenga vihenge vya kisasa vya kuhifadhi nafaka ili kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Lakini pia tunaimarisha ushirika wa kuhakikisha kwamba wakulima wanaolima wanalima kwa pamoja na kuhudumiwa kwa pamoja, lakini pia na kupata masoko kwa pamoja. Sekta nyingine ni ya viwanda. Tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika ujenzi wa viwanda na uchakataji wa mazao ya kilimo ili kuboresha mnyororo wa thamani na tija katika kilimo. Na nafurahi pia leo mwakilishi wa sekta binafsi amekuja kutoa ushuhuda wake hapa. Nataka nimhakikishie kazi hiyo ya kushirikiana na sekta binafsi itaendelea. Eneo jingine ni la usafirishaji. Tunaendelea kujenga miundombinu ya usafirishaji kote nchini, ya nchi kavu, anga, lakini pia majini, kwa kujenga reli ya viwango vya kimataifa, kuimarisha ujenzi wa viwanja vya ndege na ununuzi wa ndege zenyewe. Tunaimarisha ujenzi wa barabara za mijini na vijijini, madaraja na vivuko vinajengwa ili kuwawezesha wananchi kusafirisha mazao na bidhaa kwa wakati. Tunachotaka kila Mtanzania aweze kushiriki kwenye masoko, kwenye uzalishaji na usafirishaji wa mazao, kuyafikia masoko kwa urahisi zaidi. Eneo jingine ambalo tunaendelea nalo ni mapambano dhidi ya umaskini. Tunaendelea na utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini Tanzania bara na visiwani Zanzibar kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii ujulikanao kwa jina la TASAF kwa kipindi cha pili na pia kipindi cha awamu ya tatu. Eneo jingine ni mazingira. Tunaendelea kutekeleza programu za uhifadhi wa mazingira ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo jingine ni kuhusu masuala ya kimataifa. Serikali imeendelea kuimarisha mahusiano yetu na nchi za jirani, washirika wa kibiashara, washirika wa maendeleo kwa ujumla, na ndio kwa sababu leo tunao waheshimiwa mabalozi na wakuu wa mashirika ya kimataifa hapa ili kuthibitisha kwamba eneo hili tumejipanga vizuri. Eneo jingine ni biashara. Serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara na uwekezaji ili kuendelea kuimarisha uchumi shindani. Lakini katika kuongeza wigo wa masoko ya nje nao pia tunaendelea nao, na serikali imeboresha miundombinu ya mipakani kama vile ujenzi wa vituo vya pamoja vya forodha, one stop border post, lakini kwenye bandari, meli, na kuendelea kurahisisha masharti ya biashara za mipakani ili kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu katika kufanya biashara zake na kukuza uchumi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hayo yalikuwa ni maeneo machache kati ya maeneo mengi ambayo pia tumeeleza kuwa tumefanikiwa. Licha ya mafanikio tuliyoyapata katika mpango wa pili, bado nchi yetu imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Mfano wa changamoto hizo ni utofauti wa kiwango cha kipato na uwezo mdogo wa watu kukidhi mahitaji yao ya msingi, hali ambayo imeendelea kuwepo katika jamii zetu. Hivi ni kati ya vihatarishi vikubwa katika kufikia malengo kusudiwa ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2020-2025. Aidha, upungufu wa ajira za uhakika kwa vijana wetu bado ni changamoto inayohitaji kutazamwa zaidi. Hali hii imechangiwa na kiwango kidogo cha tija za uzalishaji katika sekta kuu za uchumi, hususani kilimo pamoja na viwanda. Changamoto nyingine ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kuendelea kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo, mdororo wa kiuchumi duniani kutokana na matukio kama kujitoa kwa Uingereza katika Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, Brexit, vita ya biashara kati ya Marekani na China na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Matukio haya yameathiri uuzaji wa bidhaa na huduma za nje ya nchi, lakini pia upatikanaji wa malighafi muhimu. Hata hivyo, napenda kuhakikishia kuwa serikali yenu chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipanga vyema katika kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapatiwa ufumbuzi na kudhibitiwa ili zisiathiri jitihada zetu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, tunapoelekea kuzindua mpango huu wa maendeleo wa tatu wa miaka mitano, mpango huu umezingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia mpango huu umezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, umezingatia pia mpango elekezi wa muda mrefu wa mwaka 2011 2012 mpaka 2025 26, lakini pia umezingatia matokeo ya tathmini huru ya utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ulioanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Pia umezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, matokeo ya tafiti zilizofanywa na vyuo na taasisi mbalimbali hapa nchini. Umezingatia pia dira ya Afrika Mashariki, ya mwaka 2050, lakini pia dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika inayofikia mwaka 2050, Ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika, malengo ya maendeleo endelevu 2030 na makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Mpango huu una dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mpango huu umejikita katika kuchochea uchumi shindani na shirikishi. Lakini pia mpango huu umejikita katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma. Lakini pia mpango huu umejikita katika kukuza uwekezaji na biashara, pia kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Aidha, katika mpango wa tatu tutaendelea kutekeleza miradi ya kielelezo kama ilivyokuwa katika mpango wa pili, hususani ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, lakini pia ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta East African Crude Oil Pipeline na ununuzi wa meli na ujenzi wa bandari uvuvi kule Mbegani. Mpango huu ni mkakati mahususi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika mwaka 2020 na itakamilika mwaka 2025. Nataka kuwaahidi Watanzania kwamba mambo yote tuliyoahidi wakati wa kampeni ya uchaguzi mwaka 2020 yanaendelea kutekelezwa kupitia mpango huu, na utekelezaji wa mpango wa tatu unatarajiwa kugharimu jumla shilingi trilioni 114.8, ambapo sekta binafsi inatarajiwa kuchangia shilingi trilioni 40.6 na sekta ya umma shilingi trilioni 74.2. Hii inajumuisha mikopo na misaada ya wabia wetu wa maendeleo ambao tunashirikiana nao kila mwaka. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuhakikishia kwamba fedha hizi zitakapopatikana na malengo tuliyojiwekea yataweza kufikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waziri wa Fedha Mipango ameeleza kwa kina kuhusu maandalizi ya mpango wa tatu, ambapo amebainisha kwamba yalishirikisha kikamilifu makundi ya wadau mbalimbali wakiwemo serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia, mashirika yasiyokuwa ya serikali, washirika wa maendeleo na jamii kwa ujumla. Hili limewezesha kutekeleza mpango ambao ni jumuishi wenye kuzingatia mahitaji halisi ya watu na makundi yote. Hivyo basi, mpango huu una sura ya kimataifa na kitaifa zaidi, na kwamba sote tunalo jukumu la kuhakikisha tunafanikisha utekelezaji wake. Wizara ya Fedha na Mipango, endeleeni na utaratibu wa kutoa elimu ya kutosha ili kumwezesha kila mmoja kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Aidha, ninaagiza wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekta binafsi na wadau wote wa maendeleo kuhakikisha kuwa ofisi zao zina nakala ya mpango huu ili kuwezesha kuutekeleza kwa pamoja na kwa viwango. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mpango huu umebainisha mfumo wa utekelezaji ikiwemo utaratibu wa usimamizi, lakini pia ufuatiliaji wa namna ya kupima matokeo yake. Tathmini itafanyika kila mwaka kwa njia ya kupima hatua iliyofikiwa katika utekelezaji kwa kuzingatia viashiria na shabaha zilizowekwa. Hivyo, wizara, taasisi na wadau wote wanapaswa kuangalia maeneo yao ya kuyatekeleza kikamilifu, lakini pia wajiwekee mpango mkakati wa utekelezaji wa viashiria vya kupima matokeo yake. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango amegusia kwamba utekelezaji wa mpango wa tatu utaenda sambamba na maandalizi ya dira mpya ya taifa ya maendeleo ambayo italiongoza taifa letu kwa miaka 25 mingine kuanzia mwaka wa fedha 2025 mpaka 2050. Ili kufanikisha zoezi hilo, taifa na taasisi za serikali, sekta binafsi na wadau wote wa maendeleo wanapaswa kufanya kazi kwa ushirikiano ili dira mpya Iwe madhubuti kwa lengo la kutufikisha katika uchumi wa kipato cha kati cha juu au zaidi ya hapo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nihitimishe hotuba yangu kwa kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuhakikisha kuwa malengo ya mpango huu yanafikiwa. Kamwe hatutafumbia macho tabia ya ukwepaji kodi. Kamwe hatutafumbia macho tabia ya ukwepaji kodi, uzembe kazini, ufujaji wa fedha na rushwa za aina zote. Tutaendelea kuenzi ubunifu na kupokea mawazo mbadala yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mpango huu. Lakini mwisho, nirudie tena kuishukuru uongozi wa Wizara ya Fedha kwa kazi mzuri waliofanya pamoja na watendaji wao na wadau kutoka wizara zote na hatimaye kufanikisha mpango huu. Lakini nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia leo tuko naye hapa kuwa ndio alianzilisha mipango hii ambayo inaanza kuonesha mafanikio na mwelekeo wa uongozaji wa serikali. Katika hili nami nitumie nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndio aliyenianzishia kufanya kazi utumishi ndani ya serikali. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alinitoa darasani na kunipa ukuu wa wilaya kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Na nilipohudumu kwa miaka 5 kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, nikajikimbiza kwenda jimboni nikapata ubunge, akaniteua tena kuwa naibu waziri wa elimu kwa nafasi ambayo nilihudumu pia kwa miaka 5. Hivyo uwepo wangu hapa jukwaani na uwepo wake hapa chini kwangu lazima niringie uwepo wake kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika maendeleo yangu. Nitumie nafasi hii kukushukuru tena na tena. Mimi na familia yangu tunakuombea sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema zaidi, uendelee kutusaidia na kuwasaidia na wengine. Baada ya kuwa nimeeleza haya, niendelee kuwashukuru sana wadau wote ambao mko hapa, bila kusahau waheshimiwa mawaziri wenzangu ambao mnasimamia utekelezaji wa mipango hii, makatibu wakuu wetu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, watendaji wa serikali kila sekta mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, na kwamba Waswahili husema bila kuwa na watu shughuli haiwezi kukamilika, na uwepo wetu shughuli ndio inakamilika. Na leo tunao pia marafiki zetu waheshimiwa mabalozi, marafiki zetu kutoka mashirika ya umma, mashirika ya kimataifa ambayo pia yanashiriki katika kutekeleza mipango yetu. Tunaposema shughuli ni watu, basi watu ndio sisi, tujipigie makofi katika hili. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kuwa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 ulioanza mwaka utakaoanza mwaka 2021/22 na kuishia mwaka 2025/26 sasa umezinduliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naomba tuongeze makofi mengi na wote tusimame kwa heshima na taadhima. Mpango wetu wa maendeleo oye!